Taarifu NURDIN KISHKI. Na inshallah sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu mimi mwenyewe nina hamu ndio kumsikiza kama nataka kumsikiza nyinyi. Kwa inshallah nitamkaribisha hapa mbele. Falyatafaddal mashkuran ma'juran. Ahlan wa sahlan, tafadhali.
حيا الله شيخ، كيف حالك؟ طيب،
Uwanja wako bwana.
الله يبارك فيك. نبدأ.
Afwan, sijajua jina mzee.
نور الدين محمد أحمد.
Jazakallah.
الله يبارك، الله يبارك.
Inshallah, jazakallah khair. المجال لك يا
خلاص. لا، عندي ساعة.
أخي. ساعة ونصف.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إننا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذه البلدة المباركة إن شاء الله، بلدة نيروبي، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، مسجد الأمين، سنعيش مع النفس. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Jalla fi ula na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndani ya usiku huu wa leo na ndani ya jiji hili la Nairobi na ndani ya msikiti huu Masjid Al-Amin, tutaishi na maudhui isemayo an-nafsu tanqasim ila thalathati aqsam. Nafsi ya mwanadamu hugawanyika katika sehemu tatu. At-tarkiz fi an-nafs wa mujahadati an-nafsi amrun yanbaghi ala kulli muslimin an yaquma biha au an yaquma bihi. Kurakiz Kwenye nafsi na kufanya jihadi ya nafsi ni jambo ambalo latakikana hasa na ni wajib juu ya kila Muislamu kupambana na nafsi yake na kuiweka sawa nafsi yake. لأنه ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء ذلك في صحيح جامع الترمذي وصححه بخاري العصر الألباني رحمه الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المجاهد من جاهد نفسه والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo al-Imamu Tirmidhi ameipokea katika Sahihu Jami' yake na al-Imamu al-Albani akaisahihisha katika Sahihu al-Jami' ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mpiganaji ni yule ambaye anapigana na nafsi yake, na mwenye kuhama, mwenye kufanya hijra ni yule ambaye anahama yale ambayo Allah ameyakataza. Walidhalika qala ahadu ahli alilmi li shakhsin idha gharratka quwwatuka falimadha istahkamat fika shahwatuk wa idha gharraka ghinaka farzuq ibadallahi yawman wahida. Kuna mtu alitakabbar katika ardhi hii na akaona kwamba yeye ni mbabe na ana uwezo, anaweza akafanya kila anachokitaka. Mmoja ya wanawazuoni wa Kiislamu akamwambia, ya hadha, ewe fulani, idha gharratka quwwatuka, ikiwa nguvu zako zinakudanganya unajiona wewe ni Tyson, falimadha stahkamat fika shahwatuk, vipi basi nafsi yako inakupelekesha puta sana? Vipi daima nafsi yako inakushinda? Vipi matamanio ya nafsi yako ndiyo inakukontrol wewe kukufanya vile inavyotaka? Wa idha gharraka ghinaka, na ikiwa utadanganyika na utajiri wako ukajiona wewe ni bilionea au tilionea, farzuq ibadallahi yawman wahida, basi hebu walishe waja wa Allah siku moja tu. Na ukisikia waja wa Allah si wanadamu peke yao, viumbe wote aliowaumba Allah, siku moja toa ofa uwalishe mlo moja, kama hukufilisika papo kwa papo. Walidhalika akasema ahadu salafina salih, mmoja katika wema waliopita, katika kutufahamisha kwamba sisi si chochote wala si lolote, anasema kaifa natakabbaru ala Allah waqad akhrajana min majri albawl marratayn. Subhanallah, vipi sisi tunatakabbar juu ya Allah? Vipi tunapinga amri za Allah? Vipi tunamuasi Allah daima, wakati sisi tunajua ni kitu gani? Ibara an madha? Anasema yatosha wewe mwanadamu kujua kwamba wewe si chochote wala si lolote, tena ni dhalili kuliko dhalili zote, kwa kile kitendo cha Allah kukupitisha katika njia ya mkojo mara mbili. Naam, sote tumepita katika njia ya mkojo mara mbili. Wala hayaa fil Islam. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, kama thabata dhalika an nabiyina Muhammad. Na Mtume wakati anazungumzia sampuli za sadaka kasema, na katika kuingilia kwa mmoja wenu ni sadaka. Masahaba wakastuka, ya Rasulullah, mmoja wetu akhidhi haja zake na shahwa zake, alafu analipwa thawabu? Akasema naam. Je, matamanio yale angeyakidhi katika haramu ingelikuwaje? Angelipata ithm, madhambi? Akasema naam. Akasema hivyo hivyo akikidhi katika halali.
Wakati Allah anapanga sasa mtoto atapatikana, sote tumetokea yakhruju min baini sulbi wataraib. Wakati tunatoka katika uti wa mgongo wa baba zetu, tulipitia wapi? Puani kama kamasi, tulipitia katika njia ya mkojo. Kisha Allah akatukusanya sisi, 40 yawman nutfa thumma alaqa thumma mudgha. Katika suratul Mu'minun asema fakasawna al'idhama lahma. Ndio sasa ujauzito unakuwa siku tutatoka, kama Allah alivyosema katika suratul Nahl, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a shay'an, hakadha bitanwin an-nakira, mlikuwa hamjui chochote, Allah amekutoeni katika matumbo wa mama zenu. Wakati mama anajifungua alitapika. Kwa mara ya pili tena tunapita katika njia ya mkojo. Wakati ukiona nafsi yako sasa inataka kutakabbar juu ya Allah, jiangalie asili yako ni nini, umetokea wapi wewe, ulipitia katika steji ngapi mpaka ukaja kuwa mwanadamu ambaye Allah amemsifu katika suratu Al-Isra akasema, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwana wa Adam. Akasema mmoja katika wasemaji wa Kiislamu, law ya'lamu al-insanu au law ya'lamu al-insanu fima fi butunihim mastash'ara al-kibra shaybun wala shibanun, laiti watu tungelijua tumboni tumebeba nini katika machafu na vinyesi, mzee wala kijana asingeisikia kuwa na kibri juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kushindana na nafsi ni kitu muhimu sana, kwa sababu kiini ya matatizo yote, chanzo ya maasi zote ni nafsi ikishirikiana na shaitan, shaitan al-la'in Iblis, alayhi min Allah ma yastahiqu min al-la'ain. Ama hadithi inayosema baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kurudi katika vita, miongoni mwa vita alizopigana akasema, raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Sasa tumerudi katika jihadi kubwa ndogo, tunarudi katika jihadi kubwa. Na masahaba wakashangaa wakasema, jihadi gani kubwa kuliko hii? Ghazwatu Badrin al-Kubra, awwalu ma'raka kabira fi al-Islam fi ahdi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam allati dhakaraha al-Quran al-Karim. Qala ta'ala, walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adhilla. Na nukuu riwaya za baadhi ya watu, masahaba kastuka, Mtume akasema jihadi kubwa ndio kupambana na nafsi. Jamaa, amanatul ilmi ni kitu muhimu. Hadha hadithun laysa bishay min al ahadithi alwahina, hii ni hadithi ambayo si sahihi. Ulamau alhadithi wameeleza kwamba siyo sahihi. Wama akthara hadhihi alahadith, hadithi kama hizi zilizo dhaifu, afadhali dhaifu waweza kuitumia kwa mujibu wa ulamau almustalah, na ukawafahamisha watu kwamba hii naitaja lakini ni dhaifu, na umeidhaifisha ulamau lumma min babi targhibi wat tarhib. Ama maudhui ndo kabisa haitakiwi kutumika. Miongoni mwa hadithi ambazo zimetawala katika manabir za maduati, hii mojawapo. Ama nyingine ndugu zangu ni hadithi inayosema Bilal ibn Rabah eti alipokosa kondoo kumchinja katika wale wanyama sampuli nne wanaotakiwa kuchinjwa katika udhiya, akakosa, akafight kadri ya uwezo wake, kisha akasema wacha mimi, si algharad huwa hiraqati dam au iraqati dam, si lengo ni kumwaga damu kwa ajili ya Allah katika siku tukufu kama ya leo. Akamchukua mbuzi akamchinja, alafu akamwambia Mtume, eti Mtume akatabasama akasema, muadhinun dhaha bi muadhin, mpiga adhana leo kamchinja mpiga adhana mwenzake. Hadha kadhalika hadithun mawdu' wada'ahu, hadithi ni dhaifu na ni maudhu', walioiweka ni wauza majogoo.
Pindi walipoona siku ya Eid Waislamu wote wananunua wanyama wa sampuli nne, wakasema Mtume, Bilal, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mtume akacheka akasema muadhdhin dhaha bi muadhdhin, kuvutia biashara zao. Ndugu zangu Waislamu, nyingine ambayo miongoni mwa hadithi zilizotawala, na ni kweli wanasema ulama ulislam, hakuna mtu aliyeepukana na kunukuu vitu vilivyo dhaifu. Wako ulama wengine ni ulama ulhadith, lakini huenda ukamchukua na yeye anatereza, anachukua hadithi ambayo wenzake wameikataa, tena wale mabingwa katika ilmu alhadith. Hii hadithi inasema sahaba aliyekuwa ana mke akasema, ya Rasulullah, maisha yamekuwa taiti, ya Rasulullah, ninamwacha mtoto wa watu nitamuua kwa njaa. Mtume akamwambia hapana, usimwache, ongeza wa pili. Waislamu, time nyingine tutumie akili. Afala taqilun, afala tatafakkarun, afala tasma'un. Qur'ani inazungumza na wenye akili. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Ati basi kaongeza wa pili, maisha yamekuwa tight zaidi. Ya Rasulullah, sasa wote wawili nawapiga chini. Kaambia hapana, ongeza watatu. Ya Rasulullah, ongeza tatu, utaona wewe. Ayuha nnas, anasema kama ilivyokuja katika tafsiri ya Ibn Kathir Suratu An-Nur, anasema Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq, tekelezeni kile alichokuwa mlicho, tekelezeni amri ya Allah nayo ya kuoa, yunjizu lakum ma wa'adakum min alghina. Sasa ghina yenyewe haijakuja katika sampuli kama hii. Akaongeza wanne, ya Rasulullah, maisha yamekuwa taiti, mimi ninaacha wote wanne. Ati wamekaa kikao jinsi ya kutafuta maisha, mmoja akatoa plani, tuchukue shoka twendeni porini tukate kuni, wakauza kama bilionea. La, hadithun rawahu wenye kupenda wanawake. Na nitakupeni dalili mbili za kuonyesha hadithi hii si sahihi hata kidogo. Huyo mke mmoja tu wa kwanza hulazimishwi kumuoa mpaka kwa masharti. Ya ma'shara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Angalia Mtume anasema waman lam yastati', hivyo hivyo aoe, sio la, fa alayhi bisawm. Limadha? Ma faidatu as-sawm? Fa innahu lahu wijaa. Enyi kongamano la vijana, mwenye kuweza katika nyinyi na aoe, kwani kutapelekea macho yake kutulia na tupu yake kuhifadhika, na asiyeweza afunge. Mke mmoja huyo hulazimishwi kumuoa mpaka baa ipatikane. Al-Imamu An-Nawawi anasema albaa hiya ni kudra mbili, nguvu za aina mbili, nguvu ya kimwili na kuweza tu kuweza kumlisha na kumvisha na kumwekea pahala pa kulala. Alafu Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Katika sura nyingine anasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, kama ilivyokuja katika suratu At-Talaq. Vipi Mtume anamwambia huyu hana hela ya kula, ongeza wa pili. Katoa wapi mahari yake mke wa pili? Walima ilifanyika vipi? Watatu, wanne, vipi Mtume ambebeshe mzigo kiasi hicho? Kwa hiyo hii iliyonipelekea kutaja baadhi ya hadithi ambazo ni katika min ahadith alwahina, ni maudhui zilizowekwa na watu katika Israiliyat. Ni ile hadithi inasema tumerudi katika jihadi ndogo, sasa tumerudi katika jihadi kubwa, nayo ni kupambana na nafsi. Naam, kupambana na nafsi ni jihadi miongoni mwa jihadi, lakini hadithi hiyo haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, يقول الشيخ العلامة صالح الفوزان: الجهاد ينقسم إلى أربعة أقسام. Sheikh Al-Fauzan anasema jihadi imegawanyika katika sehemu nne: jihadul kuffar wa jihadul munafiqin wa jihadul shaitan wa jihadun nafs. Na imekuja athari ya salafu salih anasema a'da a'adik nafsuka allati baina jambayk, Adui mkubwa kuliko adui zako wote ni nafsi yako ambayo iko pembezoni mwako, bimaana iko ndani ya mwili wako, na kuonyesha kwamba nafsi ni kitu muhimu. Lau istaqamat al-anfus, nafsi zikinyooka kila kitu kitanyoka. Allah subhanahu wa ta'ala amepata kuziapia nafsi ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu Ash-Shams Allah anasema wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wa nafsin wama sawaha, wawu alqasam, yuqsimu almawla jalla fi ulah fi nafs au bin nafs. Allah anaapa kwa nafsi na yule aliyoiumba nafsi hiyo ambaye ni yeye mwenyewe. Na kuna sehemu chungu mzima anajiapia tena yeye mwenyewe, liannahu fa'alun lima yurid. Katika suratu Al-Layl anasema wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. Mwanzo wa sura ameanza na wawu al-qasam, wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. Na ameziapia yule aliyoumba kike na kiume, mwanaume na mwanamke. Ni nani kama si yeye Allah subhanahu wa ta'ala? Ameapa kwa nafsi. Wayaqulu ulamau lislam al-azimu la yuqsimu illa bi'azim. Allah ambaye ni mtukufu kabisa kabisa, akiapa ujue alichokiapia ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mtukufu Allah haapi isipokuwa kwa kitu kilichokuwa kitukufu. Wa nafsin wama sawaha, ameapa kwa nafsi na yule aliyoisawazisha nafsi ile, jaalaha mustaqima, aliyoijalia nafsi ile kuwa ni yenye kunyooka. Katika suratul Infitar Allah anawasemesha wanadamu, anasema ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, ewe mwanadamu, kipi kinachokudanganya wewe mpaka unakuja kumuasi Mola wako aliye karimu? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Allah anatukumbusha neema zake juu yetu sisi. Mshukuru Allah kwa kile kitendo cha wewe kuwa mwanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani adam wahamalnahum fi albarri walbahr. Alafu anasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Na sio tukushukuru kwamba wewe ni mwanadamu, ushukuru vile vile wewe kuwa ni Muislamu. Ahadu ahli alilmi anasema hamna neema kwa Muislamu katika neema ambazo Allah ametujalia kama sisi kuwa Waislamu. La nasjud ila ash-shamsi wala ila al-qamar wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu liman alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Na baada ya kuwa Muislamu, mshukuru sana tena Allah kuwa Muislam muttabi' li kitabillahi wa sunnati rasulillah, sahibu aqida sahiha salima. Na umshukuru Allah kwa kila kitendo cha wewe kuwa ni katika ahlu sunna wal jamaa. Unajua haki ni ipi, batil ni ipi, sunna ni ipi, bid'a ni ipi. Hauko tayari kuanguka kifudifudi ukaweza kuisujudia kaburi la sharifu wala fulani wala allan. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Hii ni neema kubwa sana kwetu sisi.
Allah subhanahu wa ta'ala nahana an nuqsim bil makhluqat, falimadha huwa aqsama bil makhluqat? Huenda baadhi ya watu wakajiuliza kwamba sisi tumekatazwa kuapa kwa majina ya vitu, kwa viumbe, tumetakiwa kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi basi Allah sehemu nyingi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu anaapa kwa viumbe? Aljawab, lianna almakhluqat makhluqatu, kwa sababu hivyo viumbe ni viumbe vya kwake yeye. Ama sisi hatupaswi kuapa isipokuwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ananukuu katika suratul Anbiya, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, abu al-anbiya, baba wa manabii, baba wa tauhidi, baba wa aqida. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Wakati anapambana na yale masanamu aliapa kwa jina la Allah akasema, watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, na naapa kwa jina la Allah ya kwamba nitakuja kuzivunja vunja masanamu yenu baada ya nyinyi kuondoka katika sherehe zenu za kwenda kusherekea miungu yenu. Wa Muhammad ibn Abdullah khairu khalqillah, Allah alimwambia baada ya makafiri kukataa al-ba'th, ufufuo, kamwambia aape kwa jina la Allah kama ilivyokuja katika suratu Taghabun. Allah anasema za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale waliokufuru kwamba hakuna kufufuliwa. Mtume kaamrishwa aape kwa jina la Allah. Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum. Qul bala wa rabbi, waambie na uwapie kabisa naapa kwa jina la Mola wangu, latub'athunna, mtafufuliwa nyinyi, bikulli taukidin, kwa taukidi zote, thumma latunabbaunna bima amiltum yawma alqiyama. Ama mimi na wewe hatutakiwi kuapa jamani kwa viumbe. Ni hizi na hizi shirki ambazo wallahi zimeenea mpaka fi hadha al-asr. Ash-shirk ayuha al-ahibba ma taraqa baban min abwabina illa dakhala. Shirki haikugonga mlango katika majumba yetu isipokuwa ni yenye kuingia. Usalama wetu sisi Waislamu wa zama hizi ni kuhakikisha tauhidi jamani. Hatuwezi kufanikiwa kwa lolote lile ikiwa hatuna aqida iliyosalimika na iliyo sahihi. Ikiwa tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwezi kufanikiwa hata kidogo. Katika Sura An-Nur, wakati Allah anasema ataturudishia tena khilafa kwa mara nyingine, aliweka masharti Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa nataka ndugu zangu wenye uchungu na Uislamu ambao daima wanasema lazima khilafa isimame, tunasema ya kwamba madai yao ni mazuri mashallah, na ndio hadafu ya kila Muislamu, ifike siku dunia yote itawalwe kwa hukumu za Uislamu. Lakini ndugu zangu, kuna mambo ambayo kama hatukutekeleza khilafa haiwezi kusimama. Tusome pamoja, sote tumehifadhi Qur'ani, walillahi alhamd. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi, si ndio? Kama istakhlafa alladhina min qablihim, alafu wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Angalia sharti zinakuja sasa, ili Allah atupe uongozi na utawala katika ulimwengu huu na khilafa kama alivyowapa waliopita. Allah katupa sharti jamani, kasema nini? Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ikiwa ibada iliyotakasika bado haimo katika misikiti yetu na katika mujtamaa wa Kiislamu, na shirki haikusafishwa safan safan, tutapiga kelele mpaka tutaota tonses. Hakuna tutakachoweza kusimamisha. Mada yangu si shirki, lakini tuchukue tu shirki ya kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajisahau wengine.
Kwetu Tanzania mambo haya yapo, na sijui hapa kwenu Nairobi. Mtu hata kiapa nakwambia mama yangu vile. Huyu atasimamisha kitabu cha Allah na sunna za Mtume? Huyu anaweza kusimamisha bendera ya la ilaha illallah? Mungu wake ni mama yake huyu. Mtume vile. Msikiti wa Ijumaa uko mbele yangu. Msikiti wa Ijumaa ni jengo baba. Weka ni mtuhumiwa msikiti, huwezi kusema kama umetuhumiwa kweli. Msahafu wa Mtume, msahafu sio wa Mtume, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena kwetu kule kumekuwa too much. Mtu anakuambia kaburi saba zinibane. Kaburi saba zimetoka wapi? Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man halafa bighairi llahi faqad ashrak. Mwenye kuapa kwa jina ambalo sio la Allah hakika ameshirikisha. Wa fi riwaya, man halafa bighairi llahi faqad kafar. Mwenye kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah hakika amekufuru. Wa fi riwayatin ukhra fi hadithin sahihin sarihin yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man kana halifan falyahlif bi ummihi, bi ummihi, bijaddihi, bihafidhihi, aape kwa jina la babu yake, mjukuu wake, kitukuu chake. Falyahlif billah, aape kwa jina la Allah, na kama hawezi au liyasmut, na anyamaze kama hawezi. Kwa hivyo kama kuna mtu anaweza akashangaa wau alqasam zilizokuja katika Qur'ani, wanaziati gharqa wallayli idha yaghsha wadduha. Allah ameiapia mpaka Qur'ani katika suratul Waqi'a anasema wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim innahu laqur'anun karim. Ama sisi tunataka kuapa birabbil Kaaba billadhi rafa'a as-samaa bila amad, na apa kwa yule aliyenyanyua mbingu bila ya nguzo. Uqsimu birabbi Muhammad, na muapia Mola wa Mtume Muhammad. Hata Mtume alivyokuwa akiapa katika viapo vyake vizito anapenda kusema walladhi nafsi biyadihi, na muapia yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake. Allah si mara ya kwanza anaapa kwa nafsi, ndugu zangu. Katika suratul Ghashiya anasema wa nafsin wama sawaha, anaiapia nafsi na yule aliyeiweka katika njia iliyonyoka. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, alafu nafsi ile akaielekeza maovu na mazuri, uchamungu na kile ambacho sio uchamungu. Hii inakuja kuungana na suratu Ad-Dahr, Allah aliposema inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila, hakika sisi tumuongoa mwanadamu na kumuongoza katika njia. Imma shakiran wa imma kafura, juu yake yeye sasa awe ni mwenye kushukuru au mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Al-Kahfi Allah anasema faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, juu ya mtu sasa yeye kuchagua njia gani anayoitaka. Hadithi iliyokuja katika 40 an-Nawawi, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi 40 yawman nutfa thumma alaqa thumma mudgha, kama ambavyo wengi wetu tunavyojua, watu wengi inawachanganya kwamba mtu akishafikisha miezi 4 katika tumbo la mama yake, siku 120 anapuliziwa roho na anaandikiwa mambo manne: riziki yake, ajali yake, uhai wake duniani, ataishi miaka mingapi, wa shaqiyun am au sa'id. Ulama ulislam, hasa ulama at-tauhid wa ulama al-aqida min ahli sunna wal jamaa, wanasema pale kinachoandikwa Allah hakuandiki kwamba mtoto huyu mdogo awe muovu na huyu awe mzuri. La, hata kipimo cha akili hii inakataa. Allah anasema wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah hamdhulumu mtu. Lakini ulama ulislam wanasema Allah anajua tokea amepulizwa roho, ana miezi 4 tumboni, anaanza kurusha rusha miguu na kumsumbua mama. Allah anajua atakuja kuwa mtoto gani huyu, mcha Mungu au si mcha Mungu, mwema au chokora, anajua.
Sote tunafahamu Suratul Hujurat, Allah ameipamba imani katika nafsi zetu. Wakaraha ilaykumul kufra wal isyan, Allah anachukia, si ndio jamani? Allah anachukia nyinyi kumkufuru na kuwa wenye kufanya maasi. Kwa hivyo njia zimeshawekwa sawa. Wahadainahu najidain. Baadhi ya ulama anasema najidain sio njia mbili, ya imma shakir wa imma kafura, na baadhi yao wanasema najidain ni njia mbili vile vile, kwamba yeye anajua haki iko wapi na batil iko wapi. Na baadhi yao akasema hapana, najidaini hapa imekusudiwa amemjulisha namna ya kunyonya ziwa la mama yake. Na huu ni msimamo wa Sheikh Imam na khatibu wa msikiti wa Quba, Sheikh Saleh ibn Awad al-Maghamsi. Ndugu zangu Waislamu, haki iko wazi na batil iko wazi. Hata kama mtu hakusoma kabisa, akili yake automatically anajua hii si sawa, hii ni sawa. Kilichompungukia ni ilmu tu. Ahadu nnas jaa ila Abdullah ibn Abbas habru hadhihi al-umma. Kuna mtu kamjia yastaftihi fil ghina, anamuuliza kuhusiana na nyimbo, mziki, burudani. Wako baadhi ya watu wanatetea miziki. Anasema araita nini, hebu niambie nyimbo ni halali haram? Abdullah ibn Abbas akamwambia raaita idha jaa alhaq wal batil yawm alqiyama fa aina yadhhabu alghina. Sema kabla sijakujibu, siku ya kiyama itakapofika, haki ikawekwa kulia, batil ikawekwa kushoto, nyimbo, mziki, Bob, Michael, yo ya ye, itakwenda wapi? Chagua njia ya kwenda. Kwa akili yake, japo ni mpenzi wa nyimbo na mtu wa falsafa, na siku zote ahlul batil ni falsafa tu wao, hawana dalili, hawana hoja. Na siku hizi ndo kabisa wanakimbilia katika mambo ya qawaid. Mkishikana juu ya masala na kwambia hii ni kullu kulliya au kullu juz'iyya. Ukiona hivyo mtu anakimbilia sana kwenye mambo yale. Naam, yale mambo ni muhimu na ni moja katika ilmu zitakazomsaidia mtu kupata uwepesi wa kusoma dini yake, lakini vitu vingine dalili inakuja sarih wa sahih, haina haja kuangalia kulliya wala juz'iyya wala nini. Na ukiona hivyo mara nyingi waliofilisika na wanakimbilia kule, kwa sababu anajua hana aya wala hana hadithi sahihi wala kauli katika aqwali ya al-a'imma, a'immati almuslimin, hana. Kwa hivyo anang'ang'ania sehemu hii moja tu. Mwisho mtachukua debate wiki nzima na haijulikani nani yupo kwenye haki. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi wanadamu kutakasa nafsi zetu, tazkiyatun nafsi. Wakati kabla kuingia katika tazkiyatun nafsi, yule bwana Abdullah ibn Abbas alipomuuliza akamwambia, la shaka nyimbo itakwenda kwenye batil tu, hata akili yangu inakubali hilo, siwezi kuleta ubishi. Akamwambia idhhab faqad aftaita nafsak, nenda sasa, jawabu umetoa mwenyewe. Na mtu yoyote atakayekuletea falsafa sigara halali haram, makruhu, gomba gomba, mnajua nchi ndio kwao jamani, kuhusu halali kabisa. Miraa mnaita nyinyi eh? Sisi tunaita mirungi kule kwetu. Lakini alhamdulillah serikali ya Tanzania ile ni haramu ile, ukikamatwa unapigwa faini na fungu. Sasa leo mtu anakuambia haieleweshi, sio haramu, sigara sio haramu. Mtu kama wewe shekhi usipate tabu kupambana, manake mtu jahil mara nyingi anakushinda kwa sababu yeye hana dalili, hana aya, hana hadithi, hana kauli ya alim ulama, yeye anatumia akili yake. Akasema al-Imam Shafi'i, ma jadaltu jahilan illa ghalabani wama jadaltu aliman illa ghalabtu. Ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, ambaye ameitwa Nasiru Sunna wa Qami'u al-Bid'ah, anasema ma jadaltu jahilan illa ghalabani, sijawahi kufanya debate na mtu jahil isipokuwa ananishinda tu, kwa sababu yeye ana maneno matupu, maneno mazuri yamenyoka, hoja ambazo haina dalili.
Katika kitabu na sunna. Lakini wama jadaltu aliman illa ghalabtu, nikifanya mujadala, munakasha na debate na mtu alim huwa mimi namshinda. Usihangaike na mtu kama huyo ukamwambia hichi kitu, atakwambia nipe aya ndani ya Qur'an nasema wal mirau haram. Amna aya. Ndio anakwambia nipe aya. Jamani, hii Qur'an ingelikuwa kila kitu inataja, huu Masjid Amin ingekuwa ni mdogo, msahafu ungelikuwa ni zaidi ya ghorofa 3 na hakuna mtu atakayeweza kuhifadhi. Lakini ziko istimbatat katika kitabu na sunna kuonyesha hichi kitu ni haramu. Iko mtu Sheikh siku moja akaniuliza, sigara Sheikh uharamu wake uko wapi? Haueleweshi, haufanyi chochote. Ukimwambia kuna israfu, kwambia kuna watu wanatumia israfu zaidi kwenye vocha ya simu, anaweka zaidi ya mahela, mapesa chungu mzima, anakutoka. Mtu kama mwambia Sheikh, samahani, hebu nitajie Sheikh unayemwamini duniani kwamba mashallah ni mustaqim mutadayyin. Tumehangaika naye, labda asema wasomaji wa Qur'ani mimi kwa nampenda sana nani? Sheikh As-Sudais. Kama mashallah wa ni'am, ni mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu na ni mtu wa Qur'an na imamu al-Haramain Sharifain. Siku ndo umeenda zako sehemu Makka ukakutana na Sudais, yuko hotel kapumzika sehemu ya mapumziko, alafu shavu limejaa pop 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 pop. Utastuka ustuki? Da, aisee balaa, nitastuka vibaya sana. Jamani, umeona dalili hiyo? Ad-dalilu naw'an, aqli wa naqli. Dalili ya kunukuu katika kitabu na sunna ya kiakili. Mtu kama usihangaike naye kumtafutia aya wala hadithi, wewe mpe dalili ya kiakili tu. Mwambie okay, ukimkuta Sudais anamenya nini ndizi, mouse, anamenya banana yake mashallah, na utashangaa, utamshangaa Sheikh anakula ndizi bwana. Akasema sistuki. Je, chungwa? Akasema sistuki. Je, tufah? Akasema sistuki. Kwa nini? Automatically hii ni halal, ndio maana humshangai. Automatically hii ni haram, japo unaleta ubishi ubishi, ndio maana unashangaa. Nikaba mara mimi ni dai katika madai, si sheikh. Sisi tunatoa dawa msikitini. Sasa nimeongea sana, kichwa kinaniuma bwana. Embassy fegi. Utapiga simu kwa jamaa zako wote. Bwana sheikh afya anavuta bwana fegi bwana. Akasema kweli, akasema hiyo hata sikusitiri, nitamwambia kila mtu, manake ninaona kama vile si ni kama ndoto. Kaambia hii haramu, ndio maana unashangaa. Mnasemaje Waislamu? Dalili zinatosha hizi eh? Wewe mpe dalili hizi tu mtu, wala usihangaike naye kumpa aya wala hadithi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu atakayetakasa nafsi yake. Akasema Al-Hasan wa Qatada, qad aflaha man zakka nafsahu bi ta'ati llahi wa zakka nafsahu min al-akhlaqi ad-dani'ah war-radhilah, amefaulu yule ambaye ametakasa nafsi yake kutokana na tabia mbaya chafu, tabia zilizo mbovu kabisa. Waqad khaba man dassaha, na amepata hasara, ameangamia, ameharibikiwa yule atakayetupa nafsi yake katika dimbwi la maasi na machafu. Faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu wa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli ayatin alamatun tadullu ala annahu wahidu. Anasema msemaji wa Kiislamu, faya ajaban, jamani, ajabu ya ajabu, tena maajabu yaliyoje. Kaifa yu'sa al-ilahu, vipi Allah anaasiwa, wayajhaduhu aljahidu, na anamkataa mwenye kumkataa. Kuna majitu haina akili hata kidogo duniani, yanaamini hamna Mungu, anasema la ilaha wal hayatu madda, hamna Mungu na maisha yanajiendesha yenyewe tu. Vipi mtu anazaliwa? Anasema tu wazazi wameamua kupanga, wanapata mtoto. Vipi anakufa? Anasema kachoka sana kula chumvi, amekufa. Lakini Allah anasema lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, laiti kungelikuwa katika dunia hii miungu mwingine, miungu mingi tu, sio mmoja, sio Allah peke yake, lafasadata, ulimwengu ungeharibika. Kwa nini?
Mungu wa Nairobi anasema watu wa Nairobi wamezoea baridi, tunaona mimi nimevaa koti. Wa Dar es Salaam anasema hapana, Dar es Salaam ni jiji la gharama, watu wa kila siku wanapigwa na joto, leo zamu yangu, wanavutana miungu miwili, sisi tunaumia katikati yao. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, alifuatwa na ahlu al-falsafa haula, watu wa falsafa al-almaniyun wa ghayruhum, walimfuata wakamwambia tunataka utupe dalili kama Mungu yupo, kwa sababu sisi tunasikia wewe ni imamu wa Kiislamu, imamu ahli sunna wal jamaa, bal imamu dunya fi asri, bali alikuwa ni imamu wa dunia nzima katika zama zake. Rajulun hafidha sunnata rasulillah, ni mtu aliyohifadhi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na amechukua ilmu alhadith kwa wanawachuoni zaidi ya 114. Tupe dalili. Ukimwambia qul huwa Allahu ahad, anasema maneno ya nani? Ya Allah. Sasa mimi yeye mwenyewe namkataa, maneno yake nitaamini vipi? Wakati mwingine hao wenye falsafa naenda naye kifalsafa. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal akamwambia nipe siku tatu na stress zangu kichwani na dhiki na tafash, sasa hivi siwezi kujibu maswali ya watu, nipe siku tatu, baada ya siku tatu nitafute. Ya akhi, sisi tumefunga safari kutoka mbali, tumetembea wiki nzima kwa mnyama, kwa ngamia, kwa farasi, kwa punda. Ya akhi, usitufanyie hivi bana, billahi alaik, wewe ni imamu wa Kiislamu, tuambie sisi tumwamini wewe Mungu. Akasema jamaa, mimi nina meli, safina, markab, ni ya kwangu mwenyewe na mimi ni mfanya biashara. Sasa safari hii imepakia mzigo wa matunda. Sasa wakati imepakia kuanzia chini mpaka juu, meli ya ghorofa moja, kabla nahodha ya kupanda na wale walinzi wa kuweka sawa wale mabaharia, meli kawasha peke yake moto baharini. Sasa na stress kwamba itakuja kwangu au itaunganisha, itaenda bahari ya Hindi, itaenda Uchina, mali yangu nakula shoti mimi. Ndio maana na stress sasa hivi sifundishi chochote. Imamu hana cha meli wala babake meli. Imamu alikuwa ni fakir. Ukisoma sira yake, mama yake alimfungia mikate wakati anakwenda kusoma Baghdad, wapi kutafuta ilmu, mikate mpaka mikate ya mofa mpaka inakuwa ni ngumu, akitaka kula anashindwa kula, anachukua anaingiza ndani ya maji baharini, inapata kulainika na anakula. Wakamwambia anta imamu almuslimin, wewe ni imamu wa Waislamu, eti una meli inakuja yenyewe, meli vipi itajiendesha yenyewe? Asema la, yani nyinyi mna akili ya kukataa meli haiwezi kujiendesha yenyewe, alafu mnakosa akili ya kufikiria kwamba dunia na ulimwengu hauwezi kujiendesha yenyewe. Hii ndo dalili kwamba yuko anayoendesha dunia. Alba'ratu tadullu ala albair. Ukiona kinyesi cha ngamia utasema tu hapa area hii kuna ngamia, si unamuona kinyesi? Sio. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar. Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Akasema Al-Hafidh Ibn Kathir katika suratu Al-A'la, Allah aliposema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, akaleta aqwali nyingi za ulama ulislam. Wako waliosema qad aflaha man tazakka au ay man tazakka bimalihi wa arda khaliqah, amefaulu yule atakayetoa katika mali yake zaka na akamridhisha Mola wake. Na wako waliosema qad aflaha man tazakka ay man zakka wa tahhara nafsahu min al-akhlaqi ad-dani'a war-radhila. Imefanana kabisa na hii iliyokuja katika suratu Ash-Shams. Kote Allah anatutaka sisi kutakasa nafsi zetu jamani, na kuzifanya kuwa ni nafsi zilizo safi. Naam, mwanadamu hawezi kuepukana na makosa. Kullu ibni adama khata'un. Angalia khata bisighati mubalagha, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosea, ni mkosaji sana. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wale wakosaji bora ni wale wenye kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat, Nani jamani ambaye hajawahi kukosea? Na nani ambaye ana mazuri matupu? Bali imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laiti sisi tusingefanya madhambi, Allah angetuondoa katika ulimwengu, angelileta waja ambao wanamkosea, wanafanya madhambi, alafu ni wepesi wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kutubu na kumomba msamaha juu ya makosa yao na madhambi yao. Ya nafsu tubi, ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa'si alhawa falhawa ma zala fattana. Ewe nafsi, tubia haraka, kwani umauti uko karibu kweli kweli. Umauti umeshawadia, hakuna anayejua tutaondoka lini. Ujanja wa mwanadamu, katengeneza laptop, katengeneza sijui simu, katengeneza sijui ndege, katengeneza sijui satellite, katengeneza anachokijua. Wengine wamekwenda mpaka mwezini. Na Allah ameahidi katika sura Fussilat, anasema sanurihim, sanurihim, alafu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Tutawaonyesha, ni ahadi ya Allah, tutawasaidia. Si anataka kwenda mwezini, si kwa ujanja wake. Allah akamfanyia sahal, sakhara lahu aljaw wariyah, kamfanyia uwepesi, jau ikawaza kumbeba, kaenda. Mwisho amekwaje ndugu zangu? Sikaja kusilimu yule mtu. Ndio sanurihim ayatina fil afaq. Lakini mwanadamu pamoja na ujanja wake wote na kila kitu chake, kwanza hajui nafsi ni nini mpaka leo. Nani bingwa gani duniani hata abebe mavyeti mpaka sitting room yake yote iwe imebandikwa vyeti tu, cheti tu, sijui kitu gani. Muulize nini roho? Upepo, gesi, nikoje, vumbi, nyama, damu, mpaka leo umeshindwa. Na Allah amesema katika suratu Al-Isra, wayasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Watakuuliza juu ya roho, kuhusiana na roho, waambie roho ni amri ya Mola wangu. Walidhalika ikhtalafa ulama al-Islam mal farqu baina ar-ruhi wan-nafs. Wanawachuoni wa Kiislamu wameikhtilafiana kauli mbili, nini tofauti ya nafsi na roho? Minhum man qala an-nafsu war-ruhu shay'an wahid, shay'un wahidun, nafsi na roho ni kitu kimoja. Wa huwa qawlu al-jamhur, jamhur ulama wanasema nafsi na roho ni kitu kimoja. Kundi la pili wanasema shay'ani, ni vitu viwili tofauti jamani. Wanasema itaitwa nafsi ikiwa ndani ya mwili, ukishatoka unaitwa roho, roho yake imeshatoka. Lakini jumhur anasema ni kitu kimoja. Lakini pamoja na haya yote, hakuna anayejua kwamba nafsi ni kitu gani na roho ni kitu gani, imeumbwa kutokana na material ya aina gani, ikoje, rangi yake, sampuli yake ikoje. Hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. An-nafs tanqasim ila thalathati aqsam, na ndio maudhui ya muhadhara wetu. Nafsi inagawanyika katika sehemu tatu kama qasama dhalika al-Qur'anul Karim. Qur'ani imegawanya nafsi jamani katika sehemu tatu. Aina ya kwanza kabisa ya nafsi kama ilivyokuja katika suratu Al-Qiyamah. Allah ameapa, anaapa tena kwa nafsi pale aliposema la uqsimu biyawmil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawwamah. النفس اللوامة. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية، شيخ الإسلام ابن تيمية أنا سيما النفس اللوامة التي يغلب عليها اتباع الهوى فتذنب ثم تتوب. Ni ile ambayo matamanio ya nafsi inaishinda nafsi ile. Ni nafsi ambayo inamkosea sana Allah mara kwa mara na ni yenye kujirudi na kuleta majuto. Wanadamu tauba, Na majuto vile vile nau' min anwa'i at-tauba. Kujuta ni aina katika aina za toba. Ukisoma sasa hivi Riyadhu Salihin al-Muhaqqaq ambao ulama al-hadith wa ulama ahli sunna wal jamaa wameipitia, kina Sheikh Saleh, akina Sheikh Muhammad Saleh al-Uthaymeen wal Albani, kharaja wa sahaha wa dha'afa rahimahullah wa rahima jami'a ulamaina. Utakuta babu tauba zikawekwa masharti ya toba. Miongoni mwa masharti ya toba an-nadam, kujuta. Hii an-nafsu lawama Allah ameiapia, anasema la uqsimu biyaumi alqiyama. Anasema Al-Hasan Al-Basri, anasema aqsama biyaumi alqiyamati wa lam yuqsim bin-nafsi lawama. Allah hapa ameapa kwa siku ya kiyama, lakini hakuapa kwa nafsi yenye kujilaumu. Lakini Qatada yeye anasema bal aqsama bihima jami'an, bali Allah ameziapia zote mbili. Ameapa kwa siku ya kiyama na akaapa kwa nafsi yenye kujilaumu. Wa hadha huwa alqawlu arrajih kama rajjahahu alhafidh Ibn Kathir. Na hii ndio kauli ambayo ina nguvu kwamba Allah ameapa kwa vyote viwili, akisema la uqsimu biyaumi alqiyama, ameapa kwa siku ya kiyama, wala uqsimu binafsi lawama, na akaapa kwa nafsi yenye kujilaumu. Faqala ahadu ahli alilm, moja wanawachuoni wa Kiislam akasema yajuzu al-ityanu bila qabla alqasam idha kana almuqsamu alayhi mutanafiyan litakidi an-nafyi. Mtu mwingine anaweza akashangaa akasema, sasa mbona hapa hamna wao, tumezoea inakuja wao. Angesema tu Bismillahir Rahmanir Rahim wa uqsimu biyawmil qiyamah wa uqsimu bin nafsil lawama. Sisi zote imekuja katika mtiririko huo, vipi hapa imekuja la? Lakini ulama lugha wanasema yafaa kuja na lamu nafyi kabla ya kiapo ikiwa kinachoapiwa ni kitu mutanafian, kwa ajili lengo litakidi nafi, kwa ajili ya kuisisitiza zaidi kile kinachopingwa. La uqsimu bimaana hapana, si hivyo, ninaapa, uqsim, naapa biyaumil qiyama, kwa siku ya kiyama. Wala uqsimu, na si hivyo tena, ninaapa tena kwa mara nyingine kwa nafsi yenye kujilaumu. Qala ahadu salaf ma min insanin au ma min insani min ahli as-samawat wal aradhin illa wayalumu nafsahu yawm al-qiyamah. Hakuna mtu ambaye katika wale wanaoishi, viumbe wote wanaoishi mbingu zote saba, malaikatur rahman fil mala'i al-a'la, na wanaoishi katika ardhi zote, isipokuwa siku ya kiyama kila mtu atalaumu nafsi yake. Huyu atalaumu nafsi yake kwa mambo mengi ya kheri yaliyompita. Huyu atalaumu nafsi yake hakutumia muda wake vizuri. Huyu atalaumu nafsi yake, kwa nini nimefanya hivi? Walidhalika hata ukisoma Qur'ani, hata waliokataa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam watajuta. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Limadha? Laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi, siku ya kiyama ni siku ambayo dhalim atang'ata vidole vyake, tena sio vidole, yadayhi, mikono yake. Mtu akifanya hivi, ishara ya nini? Kujuta, eh? Na kawaida mtu akijuta huwa anang'ata kidole kimoja jamani, eh? Lakini Qur'an nasema nakumbukeni siku ambayo dhalim aliyodhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi mbalimbali na madhambi mbalimbali, atakavyong'ata mikono yake, mikono yote. Hadha in dalla ala shay inma yadullu ala kathrati nadami, yani jinsi atakavyojuta mpaka atang'ata, sio vidole, mikono yote.
Angalia yale atakayoyalalamikia na kujutia, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, laiti mimi ningefuata ile njia ya mtume. Niliambiwa sana mimi, nilidumbukia katika bid'a zangu na shirki zangu. Laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti fulani na fulani na fulani nisingewafanya kwa marafiki zangu. Leo mtu rafiki yake anamharibu. Insha Allah tutakuja kuyazungumza haya katika mada niliyopangiwa, umuhimu wa vijana katika Uislamu, namna marafiki wanavyoharibu vijana. Tuache kiporo. Hii an-nafsu lawama, akasema baadhi ya salafu salih, ni nafsi ambayo inajuta kutokana na kheri zilizompita, chansi ambayo imeshindwa kuitumia na shari ambazo imezitenda. Hii ni sampuli ya kwanza ya nafsi, an-nafsu lawama. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, itakuwa ni nafsi yenye kheri kwa sharti moja, in amilat ash-sharra thumma tabat wa anabat, ikiwa itafanya shari, jambo baya, kisha ikarudi haraka na ikatubu. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, rudini haraka jamani kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake. Hii ni aina ya kwanza ya nafsi. Aina ya pili ya nafsi, ndugu zangu, kama Allah alivyoieleza katika suratu Yusuf kwa kupitia kwa ulimi wa yule mama, asema wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammara inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi, na wala sitakasi nafsi yangu. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su', ammara sigha mubalagha jamaa, au alaysa kadhalik? Ni nafsi yenye kuamrisha, inaamrisha kwa wingi sana kufanya maovu. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa nafsi ambayo Allah ameirehemu. Walidhalika thabata an nabiyina Muhammadin alayhi salatu wassalamu annahu kana yaqul Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Imethibiti kwa mtume alikuwa akisema, ya Rab, ipe nafsi yangu itakase. Kwanza ipe nafsi yangu ucha Mungu wake na uitakase, kwani wewe ni mwingi wa kuitakasa. Ndugu zangu Waislamu, hii nafsu al-ammara bisu, wakasema ulama ulislam, hasa Sheikh ulislami Ibn Taymiyyah, ndiyo nafsi ambayo inapenda maovu. Ni aina ya pili ya nafsi. Walidhalika Sayyiduna Uthman Abu Bakr as-Siddiq khalifatu Rasulillah as-Siddiq alladhi ذكر في القرآن الكريم. يا أمة الإسلام، ألا تعرفون أن الصديق ذكر حتى في القرآن الكريم؟ وذكره في القرآن الكريم إن دل على شيء إنما يدل على عظمته ورفعته ودرجته. Katika suratul Layl katajwa. Allah anasemaje mwisho kabisa wa suratul Layl? Anasemaje katika aya? Alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Hatta arrafidha alayhim ma yastahiquna min Allah, hawa wenye kuwatukana masahaba mtume wanajua kwamba hizi aya zimemteremkia Abu Bakar na hawana sahaba mwingine anayemhusu zaidi ya Abu Bakar. Amma katika suratu Zumar Allah amemtaja kwa kunya yake, kwa nickname yake, pale aliposema walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi. Faqala Ibn Kathir alladhi jaa bisidqi huwa Muhammadun walladhi saddaqahu huwa as-siddiq, walidhalika summiya bis-siddiq likathrati ma kana yusaddiqu nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Walladhi jaa bisidqi, na yule aliyekuja na ukweli ambaye ni Muhammad, kaja na dini ya haki. Wasaddaqa bihi, na yule aliyemsadikisha. Ulaika, hii ni jamu jamani, hao humul muttaqun, ndio wacha Mungu. Wakati mtume alipofariki, masahaba akasema kwamba hatuoni mtu ambaye anastahili kuwa khalifa wa Waislamu baada ya mtume zaidi ya kwa wewe Abu Bakar. Katika khutba yake alipopanda juu ya mimbar akasema, Allahumma la tuakhidhni fima yaqulun. Ya Rab, usije ukanichukulia juu kutokana na yale wanayosema kwangu. Wamenisifu kupita kiasi, mimi sivyo kama vile wanavyosema wao masahaba wenzangu. Waj'alni khairan mimma yadhunnun, nijalie kuwa ni wa kheri kuliko vile wanavyonidhania. Waghfir li ma la ya'lamun, ya Rab, nisameh madhambi ambayo yako baina yangu na baina yako daiman wa abadan, unanisitiri, nisameh makosa ambayo wao hawayajui. Wema waliopita walikuwa wakijiweka chini mpaka Allah akawanyanyua. Man tawadhaa lillahi rafa'a, yeyote atakayejiweka chini kwa ajili ya Allah, Allah atamtukuza. Angalia Umar ibn Abdul Aziz anasifiwa, anasema acha kunisifu, wallahi nikishakufa tu mimi siku tatu tu njoo kaburini unitembelee, utanikimbia na utakamata pua zako zote. Mwingine anasema laiti ungejua madhambi yangu, laiti Allah angeonyesha madhambi ya watu mngenikataa wote, mimi naongoza kwa madhambi. Lakini sasa hivi Sheikh ukisema hivyo tawadhu, watu sasa hivi wasema siwaona, yeye mwenyewe akiri kwamba ni mshenzi. Naam, wenzetu wanajiweka chini, anasema Sheikh, wallahi ungejua mimi naongoza kwa madhambi, usinione mcha Mungu Sheikh, sina lolote Sheikh, ana muqassir fi haqqi Allah, mimi na mapungufu katika haki za Allah, hakuna mtu mchovu kama mimi. Ya jamaa, nyinyi mnanidhania vibaya. Allahu a'lam biibadi, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Laiti madhambi yangelikuwa yananuka, basi mimi msingekana mimi, mngenikimbia maili kadhaa kwa ninavonuka kwa madhambi. Tawadhu. Na ndivyo ilivyo, kila mwanadamu ana mapungufu na sote tuna madhambi sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anatusitiri daiman, wa nas'alu Allah al-aliya al-azima daiman wa abadan al-afwa wal-afiya. Ndugu zangu Waislamu, ama sampuli ya mwisho kabisa ya nafsi, an-nafsu al-mutma'inna allati qala anha Shaykh al-Islam, hiya allati tuhibbu al-khayra wal-hasanat wa tubghidhu ash-sharra was-sayyi'at. Ndio nafsi ambayo inapenda kheri na mema na inachukia shari na maovu. Kwa hivyo lazima turakiz kwa nafsi, lazima tufanye tasfiyatu nafsi, tutakase nafsi zetu na tusafishe nafsi zetu kutokana na maovu na machafu ambayo tunayo. Lazima tupambane na nafsi jamani, kwa sababu nafsi haitotuacha sisi daima wa abadan. Na nafsi ambaye anaiumbisha vile vile ni shetani. Sote tunakumbuka katika uhai wa mwisho mwisho kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril alimteremkia siku moja akamwambia, Allah anakuamrisha nenda katika makaburi ya Baqi' Madina kawaombee dua. Riwaya ya mashekh nafikiri mnazisikia na mnazijua. Akasimama usiku wa manane, ilikuwa ni fi akhir lahadhati hayatihi, mwishoni kabisa mwa maisha yake Mtume, alibakisha masiku kufariki dunia. Akasimama katika makaburi ya Baqi' kama alivyoamrishwa, akawa anawaombea wale masahaba waliozikwa pale. Aisha mke wa Mtume alikuwa na wivu, akigeuka anamtafuta huyu bwana hamuone, akasema sasa kashanichomoka, kaenda kwa mke wake mwingine. Akigusagusa tandiko shuka, anahisi ni ya baridi, ishara kwamba amenyanyuka muda mrefu huyu. Kahangaika, anamtafuta kwa uwivu zake, kamtafuta kamkosa, hasali tahajjud, hayuko ndani. Katoka mpaka nje usiku wa manane katika makaburi ya Baqi'. Mtume alipomuona kitu cheusi akasema, ni Aisha bintu Siddiq, ni wewe? Akasema naam. Akasema subhanallah, shetani wako najua leo amekuja, maana wewe unaacha usingizi usiku wa manane unanitafuta. Fikra yenu mbovu ni kina mama nyinyi. Yani lisanu hali kama ilikuwa kisema hivi, yani unajua nimekimbia nimekwenda kwa mwingine. Na habari hizo wanajua wale watu ambao subhanallah, ashabu mathna wa thulatha wa ruba'. Na mimi na mmoja hapa mashallah, mmoja madai aliongozana nao insha Allah. Nitumie dakika 3 kumaliza muhadhara, angalau at least Sheikh nimkaribishe dakika hizi 5 10 zilizobaki, aje al-akh Harun ibn Jum'an Abu Hafs, mmoja katika madai wenzetu katika jiji la Dar es Salaam, min ahli sunna wal jamaa. Kwa kuwa tuko naye basi nimwachie kiporo. Mashaallah, yeye anapenda kuwazindua vijana katika kuoa. Na mimi huko kila siku nasemaga vijana wote wa sasa hivi wa Nairobi na Dar es Salaam wote uwezo wa kuoa wanao. Nitakupenda ushahidi tu. Tazama jinsi aliyovaa, shilingi ngapi kanunua. Tazama t-shirt aliyovaa kanunua bei gani. Angalia sandals alizonunua Kwetu Tanzania 25 mpaka 50,000 sandals peke yake. Alafu angalia simu yake, ana BlackBerry. Alafu kila siku anaingia kwenye mtandao anaweka pesa. Sawa? Alafu simu za kuchati, vocha anatumia kwa mwezi shilingi ngapi jamani? Mwanamke hajala hapa. Kwa hiyo wote wana uwezo wa kuoa. Basi watu tu wanataka majumba, labda wengine wasubiri awe na helikopta ndio aoe. Na mada kuoa, Sheikh anasema Sheikh Ahmad ibn Hanbal katika musnad yake, laisa al-uzuba min al-islami fi shay, ubachela si katika Uislamu hata kidogo. Sasa Sheikh atakuja kukuambieni, atakuja kuambia habari hizi. Mimi nikamilishe muhadhara wangu huu
Watu na maswali yameandikwa kuhusiana na mada inshallah. Alafu maswali kidogo.
inshallah. Ndugu zangu Waislamu, hii Mtume akamwambia Aisha, shetani wako amekuja. Akasema ya Rasulullah, mimi na shetani? Akasema naam, una shetani. Hata wewe unaye. Maka Mtume akasema kila mwanadamu ana shetani, hata wewe unaye? Akasema naam. Sasa angalia hapa, wazee wa kupandisha mashetani, waganga, washirikina, wasije kapata kichwa hapa. Akasema he, tunaona sunna hii Mtume anaye mwenyewe. Tena wa Mtume ni mkubwa, rohani, sharifu. Sio kusema hivyo jamani. Shetani huyu Mtume kamfafanua, anaitwa Qarin. Ndiyo anaisababisha watu kufanya madhambi. Haingii kwenye mwili wa mtu, hapandishi. Ama waganga wanafuga majini kichwani. Qur'ani imeshawazungumza katika sura Ash-Shu'ara, hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Waganga hawa, wazee wa nyota. Ndugu zangu, Mtume kama naam, hata mimi ninaye, lakini wa kwangu mimi Allah amenisaidia, amesilimu, mimi ndo namamrisha mema, yeye hawezi kuniamrisha chochote, mimi ndo namuongoza. Ama nyinyi, na ndio maana ikifika mwezi wa Ramadhan, wasuffidat ash-shayatin, idha dakhala Ramadhanu futihat abwabu al-jinan wa ghulliqat abwabu an-niran wasuffidat ash-shayatin. Ramadhan itakapoingia, milango ya mbingu hufunguliwa, milango ya pepo hufunguliwa, milango ya moto hufungwa, na mashetani wanafungwa. Sasa mtu anashangaa, shetani anafungwa mwezi wa Ramadhani, lakini dada yake katikati ya Ramadhani anapandisha shetani, anataka damu, nataka nini hapa, kuna mbaya kaingia. Jamani, huko ni kuabudia. Chukua kiatu mchape vizuri, usiogope. Sasa mtu anasema sasa mashetani wamefungwa vipi huyu? Ndugu yangu, sio wale mashetani kwa sampuli nyingi. Aliyefungwa ni yule ambaye ni karini wako, anakuamrisha maovu. Ndio maana akifungwa, alhamdulillah, kidogo tunanyooka, wengi wetu tunakuwa wacha Mungu. Kwa hivyo shetani yule ikichanganyika na nafsi, ndiyo maana tunakuwa ni watu wenye kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah atupe nafsi zilizokuwa zimetakasika. Tumuombe Allah ajalie nafsi zetu kuwa ni nafsi ambazo ni mutmainna. Na Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Ni maswali kila kuna nafasi na kuna kama
Sheikh anasema kuna maswali, wallahi kwa heshima yake nitayasikiliza, na ile ambayo itakuwa ngumu kwangu nitampa yeye, atanisaidia. Wacha mimi nikimaliza nimalize, alafu nimkaribishe Abu Hafs Harun ibn Jum'an sahibu thulatha.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Ama kwa hakika mimi kuzungumza tena hapa nitakuwa naharibu. Ni kama imeandaliwa biriani kisha ukaleta mboga chungu. Kwa hiyo inshallah mimi nitaacha aliongelea shekhe, kila mmoja tafakari haya na atilie mkazo. Na alhamdulillah kuna maswali mengi hapa. Inshallah kwa muda wa dakika kama 25 hivi, 20 hapo tuweze kuyajibu ya maswali. Swali la kwanza ambalo
Tuchukue ikhtisar labda.
Naam, lakini maswali yanahusiana na mada mimi yachuja mengine
Kwenye kwa ngapi Sheikh?
yako mengi, lakini yale yatasikia tu yale yanahusiana na mada, yale mambo mtaje.
Basi tutumie dakika 5 kujibu ili tumpe nafasi ya kuzungumza.
Basi inshallah. Swali la kwanza nauliza Sheikh, assalamu alaykum Sheikh, tutajie njia za kupigana na nafsi. Naona mengine hayo yanahusiana tuna zile mambo ambayo yanaweza kusaidia mtu kutakasa nafsi yake. Naam. Ndio mukhtasar inshallah.
Moja katika njia za kupigana na nafsi ni katika taatu Rahman, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala Na kuilazimisha nafsi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kukuthirisha at-ta'at, kwa sababu imani ikipanda nafsi nayo inadogeka, inakuwa ni ndogo. Walidhalika katika imani ya Ahlusunna wal Jamaa kwamba al-imanu yazidu wa yanqus, imani huzidi na hupungua. Wakasema yazidu bi ta'ati ar-rahmani wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytani, imani huzidi kwa kumtii Allah na hupungua kwa kumtii shetani. Kwa hivyo ni kukuthirisha ibadat na taat mbalimbali ambazo tunazifahamu na si lazima kuzitaja hapa. Ndiyo moja katika nafsi za kumshinda, katika namna ya kuzishinda nafsi, pamoja na kumstaini Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Mtume alikuwa akiomba Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Kumtaka Allah msaada ni jambo muhimu sana, na Mtume ametufundisha, amemfundisha Muadh ibn Jabal asema daima useme Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kumtaka Allah msaada na kukithirisha sana taat. Wallahu a'lam.
Swali lingine. Mtu akiona sayansi na hawezi Naam. Mtu akiwa na sinus na hawezi kutawadha uso wake, je, anaruhusiwa kutawadha bila ya kushika maji? Yaani sinus ina blockage ya pua, kuziba pua. Anaweza kutawadha bila kugusa maji?
Ndugu zangu, dini yetu kusema kweli ni dini nyepesi sana, na Allah anasema wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, Allah hakukujalieni katika dini uzito. Na Mtume anasema dinu yusrun, dini jamani ni nyepesi. Walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, dini hakuna atakayefanya kuwa nzito isipokuwa atamshinda mwenyewe. Katika ahdhar ya atayammum, katika mambo ambayo yanamruhusu mtu asitayammam, asichukue maji kwa udhu ikiwa amekosa maji. Kwanza hii inafahamika, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Na ikiwa jambo la pili, maji yamdhuru mtu kutokana na ugonjwa ambao anao, na ameelekezwa na daktari bingwa kwamba ajiepushe na maji kwa muda fulani. Sisemi mganga wa kienyeji, kwa sababu hawa waganga wakati mwingine anakuambia usioge wiki mbili nzima, utanuka jamani. Hii sio udhuri. Madaktari wanakubalika katika Uislamu, na Uislamu unasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ikiwa maji yatakudhuru au umevunjika mkono au kuna sehemu hutakiwi kuweka maji, basi waweza kujiepusha na maji kwa ajili ya kutazama afya yako pale. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na hii ni dharura, wadharuratu tubihu almahdhurat. Kwa hivyo badala ya kutia maji kufanya istinshaq, anaweza akapaka maji kwa mbali ili mradi asimdhuru. Wallahu a'lam.
Inshallah maswali tujaribuni kuyatunga ama kuandika ambaye yanahusiana na mada imezungumzwa. Kuna maswali mengine hapa ni maswali ya fiqh ambaye si sehemu yake. Inshallah anauliza, assalamu alaikum, how can you verify your nafs when you always commit sins but after that you regret so much and you make toba, but after a short while you repeat the same sin? Yani anauliza vipi unaweza kuitakasa nafsi yako ama kuirekebisha nafsi yako baada ya kwamba unafanya madhambi kisha unarudia baada ya muda mfupi.
Mmoja katika imani iliyo dhaifu ni mtu kusimama mbele ya Mola wake kama Allah alivyosema, tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Na Allah alivyowasifu wacha Mungu akasema katika suratu Tur, kama sijakosea na mahafidh wapo, anasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Ana suratu Tur, suratu Dhariyat. Fa anaamka usiku wa manane, analia, ya Rab, nimekukosea ya Rab, asaituka ya Rabbi fasatartani, umenisitiri kwa mengi ya Rab, nisameh. Anachukua wiki moja anasahau, anarudi. Kwanza hii ni uchache wa imani, na namna anavyotakiwa kufanya, atazame kujiepusha na yale mazingira anayoishi. Wakati mwingine mazingira anayoishi, labda dhambi anayofanya ana girlfriend, na haya ndio vijana wengi wanafeli, mapenzi. Sasa yuko naye jirani, anakaa naye mtaa moja, Anamwacha, anamfukuza, basi wewe utanipeleka motoni, mimi sitaki. Anaamka usiku analia, anapita pita, anapita, anamuona kesho na akapiga tight, shetani anasema dah, kifaa hicho bwana, umekataa. Anarudi tena. Inategemea jamani na dhambi. Ikiwa dhambi inataallaq na kitu kama hicho, afanye hijra. Walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na muhajir mwenye kuhama ni yule anayehama yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza. Na mtu awe sadiq katika tauba yake, na tauba yake huyu itakuwa haikusihi, wallahu a'lam ala hasab ma a'rif, kwa sababu moja katika alama za tauba, sharti za tauba, mtu alete majuto, an yaqla min adh-dhanb, ajivue na dhambi, wa alla yaud, asirudie tena ile kosa. Kama anairudia ile kosa, hii inaonyesha toba ya kwanza haikusihi. Kwa hivyo arekebishe toba ile, na ikiwezekana abadilishe mazingira anayoishi, na amtake sana Allah msaada. Yusuf alayhi salam anasema rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, wa alafu akasema nini Sheikh? Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna. Kamtaka Allah msaada, usiponiepusha na vitimbi vya wanawake, mimi nadumbukia kwenye mtihani huo. Na amtake sana Allah msaada, na Rabbul Alamin atatuhidi sote.
Nafikia swali la mwisho inshallah. Anasema asalamu alaykum kwa kina dada. Sheikh, umesema ya kwamba mtoto akiwa miezi 4 katika tumbo la mamake ndio anatiwa nafsi au roho yake. Je, nauliza msichana akifanya abortion ndio minne kabla ya miezi 4 au aua maisha na ni dhambi? Inameua yani.
Anatoa mimba.
Natoa mimba baada ya miezi 4 yani.
Ndugu zangu, utoaji wa mimba la shakka ni mmoja katika namna ya mauaji kabisa. Na mara nyingi wanaofanya hivi, nitakwambieni, wana sababu zao. Moja ya sababu zao, mtu kamuasi Mola wake, kafanya zinaa. Wa Rabbul Alamin ni fundi. Rabbul Alamin ni fundi, bimaana kwamba ni muweza. Mara nyingi angalia mimba za haram, tit for tat, hapo kwa hapo. Lakini wewe ulioa pengine maskini na miaka miwili mitatu hujapata mtoto, unakwenda unafanya kila kitu, unaambia wewe hamna matatizo nyewe, lakini jamaa akigusa tu tayari mimba. Na angalia Allah alivyokuwa ni manake, subhanallah, ni adhim, ni mkubwa mno. Akitoka mtoto copyright na baba yake, hutoki huko katai. Unasemaje? Wanafanana na baba zao, kwa nini asifanane na mama? Utaruka, nyi wanaume kazi yenu kuruka. Sasa hawa mara nyingi anatoa ile mimba, kwanza akafanya maasi, jarima ya zinaa, alafu pili anaogopa watu, fedheha, anaua nafsi. Na Allah anasema wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ndugu zangu Waislamu, kutoa mimba ni haramu, labda fuqaha ulislam, na naomba nieleweni vizuri kweli kweli hapa, nisije nikabebwa tofauti, kwa sababu kila mtu ana uwezo wake wa kupokea. Labda mimba ile ikiwa inahatarisha maisha ya mama, tena kwa ushuhuda wa madaktari bingwa, tena ulama ulislamu wa zama hizi wanasema wazidi daktari wawafike mpaka watatu, wawe maspecialisti kabisa wa swala hilo, wawe wengine Waislamu. Maana yake asija kawa mtu Muislamu akaona mwanamke vaa jalbab, anaona Waislamu wanakithiri, wanazaa sana ovyo, na kwamba hii mimba inakuua, kumbe ni uongo. Akiambiwa na huyu anakwenda kwa huyu, wote wakikubaliana kwamba huu ujauzito umetunga nje ya kizazi, huu ujauzito unakumaliza mama, unakufa asilimia kadhaa. Qur'an nasema wasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Na maisha mama ni aula. Ataruhusiwa kutoa ile mimba baada ya kupewa ushuhuda na madaktari bingwa, vipimo mbalimbali, na mume wake akaridhia, na ulama ulislamu wakatoa fatwa katika hilo. Ama mtu kazini tu na mwezi mmoja watu wasinijue, anatoa shekha, hata ikiwa ni mimba ya wiki moja. Ukitoa umeua na unapata dhambi, na siku ya kiyama utaulizwa, na mtoto yule ataulizwa kwa nini umeuawa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Jazakallahu khairan Sheikh, khairan jazaa. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ijalie katika mizani hasanati yako inshallah. Inshallah tumkaribisha al-akh Abu Hafs na dakika 10. Dakika 10 inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni, Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika kumtakia rehma na amani khairul khalqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika tuna furaha kubwa kwa kutujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala tukasafiri kutoka katika jiji la gharama, jiji la Dar es Salaam, mpaka kufika katika jiji hili la Nairobi kwa lengo la kushirikiana nanyi Waislamu wenzetu, ndugu zetu katika iman, kwa ajili ya kunasihiana katika yale yaliyokuja katika Qur'ani tukufu, kadhalika sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni kutengeneza mustakbali wetu mzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Kwa hakika tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo, lakini vile vile tunatoa shukurani zetu za dhati kwenu ninyi kwa vile ambavyo mmetupokea toka tuliposhiriki pamoja nanyi katika salatul Jumaa, kadhalika katika muhadhara huu wa usiku. Nimeyatanguliza haya kwa sababu katika msafara huu wa watu wanne mimi nimetahiniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanywa kuwa ndiyo kiongozi wa msafara. Na pengine ndugu zangu hapa watanisamehe, manake maswali yalikuwa mengi, lakini mengine nimeyazuilia kwa mamlaka hayo kwamba shekhe wetu ni mgonjwa na hata mazingira ya kuja ni kwa sababu tayari tumeshafunga ahadi, lakini kiusahihi afya inamnyima na inamkataza mazingira ya kuongea au kujisikilizia, lakini tunasema wacha tutawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaamini insha Allah kwa uwezo wake Allah na kwa dua zenu Waislamu Mwenyezi Mungu atamwafu. Ndugu zanguni, kabla sijasema kile ambacho mimi nataka nikukumbusheni kwa muda mfupi huu, lakini naombeni kuulizeni swali moja, na swali hili alijibu yule ambaye anahusika, asiyehusika asilijibu. Naomba wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa na nusra, yani mpaka sasa wanawake wanyooshe mikono juu. Wale ambao Allah amewajalia ndoa, wameoa, wanyooshe mikono juu. Alhamdulillah, vizuri, shusheni. Mimi kwa dakika hizi chache nilizopewa napenda niishi na ninyi kwa kuelezea umuhimu wa Waislamu hususan wanamume kuongeza mke zaidi ya mmoja, au kwa nini Uislamu unaturuhusu sisi kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini vile vile kuwapa tanbihi kina mama kwamba hili ni katika sera za Uislamu. Pamoja kuwa nafsi inatamani siku zote mimi niishi katika ndoa hii nikiwa mke mmoja peke yangu asije mwingine, lakini Uislamu nao unasema nafsi inatamani iwe peke yake. Uislamu unasema katika kuiadabisha nafsi na kuilea nafsi hii ili ipate kuwa bora mbele ya Mola wake, inatiwa mtihani ikubali mazingira ya vile alivyoviamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, suala la kuoa mke zaidi ya mmoja ni katika mambo ambayo yamelinganiwa na Uislamu, lakini yanapigwa vita sana na makafiri katika dunia ya leo. Na katika njia ya kuwakatisha tamaa makafiri na sera zao mbaya zenye chuki zilizojaa husda dhidi ya utamaduni wa Kiislamu, ni sisi wanaume wa Kiislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sifa ya kuwa wanaume kuhakikisha kwamba tunaongeza wa pili, wa tatu mpaka wa nne, ili makafiri wakate tamaa kwa jitihada zao za kuupiga vita Uislamu, lakini kuongeza umma wa Kiislamu, kuuzidisha kuwa uwingi, hata kesho yaumul qiyama mtume aende kujifaharisha akiwa na watu au umma ulio na wingi dhidi ya nyuma nyingine. Ndugu zanguni, tutatembea katika dakika hizi chache na aya moja tu ya Qur'an iliyo katika Suratu Nisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ni aya ya tatu bila shaka, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Allah anasema kuambia wanamume, na ninaomba kina mama huko mliko mnisikilize vizuri. Kina mama wengi wanalipinga hili, lakini msikilizeni Mwenyezi Mungu anavyosema, Halafu nafsi zenu zitabakia ziridhie anayoyasema Allah au zisiridhie yale anayoyasema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema akiwaambia wanaume, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, oeni kutokana na kile kilichokuvutieni kutoka kwa wanawake. Naam, mwanamume hatamani tu kumuoa mwanamke vivi hivi. Mwingine anakwambia bana, mimi nimempenda mwanamke huyu, maana yake akicheka mashavu yake yanabonyea ndani. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Mwingine anakwambia mwanamke huyu bwana akiongea macho yake kama vile ana usingizi, kama vile kalewa, kama vile anataka kufa, lakini yuko hai. Basi vile anavyokaa hayo macho mimi ndo yananivutia. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Mwingine anakwambia bwana, mimi ninapenda mwanamke mrefu, mwingine mimi napenda mzigo bwana. Yaani maneno ya wanaume. Sasa Allah aliyetuumba ametujua, ndio anasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna, oweni kutokana na hicho kilichokuvutieni kutoka kwa wanawake, oweni wawili au watatu au wanne. Allah akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopa kuwa hamna uwezo wa kuwafanyia uadilifu, basi bakieni na kamoja. Mke mmoja tu, mke mmoja ni idadi ndogo sana, ndio maana anasema kamoja. Manake hii ni kukithirisha ule uchache. Ndugu zanguni, si tumesoma hesabu alhamdulillah. Tunajua hesabu. Tunasema mtu akiulizwa bana hesabu inaanzia na ngapi, atakwambia 0, 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 9. Sasa kwa nini Allah katika aya hii anaanza kusema oweni wawili, watatu mpaka wanne, halafu karudi na moja? Ina maana Allah ajue hesabu? La. Allah ametakasika na hilo. Li'annahu khalaqa alhisaba, Allah ndiye aliyeumba hesabu, basi vipi asijue hesabu? Kwa nini sasa hapa kaanzia na wawili, kaenda watatu mpaka wanne? Kwa nini? Na sisi tunasema hesabu 0, 1, 2, 3 mpaka 9. Kwa nini? Analeta ulingano wa kijinsia. Makafiri leo wanakiri, makafiri, idadi ya wanawake duniani inakaribia mara 10. Makafiri wanakiri hili. Ukienda mahospitalini ukauliza watoto waliozaliwa jana usiku, kama utaambiwa ni 50, waweza kuta 40 ni watoto wa kike, 10 ndio watoto wa kiume. Wanaoangamia sasa hivi katika viwanja vya mapambano, idadi kubwa ni wanaume, ndio wanaenda vitani. Wanaosafiri kwa safari mbalimbali za kibiashara, za kimaisha, hesabu kubwa ni wanamume. Sasa hesabu au idadi ya wanawake inazidi kukua na idadi ya wanaume inazidi kupungua. Na wakati huo Mwenyezi Mungu anasema oweni wawili, watatu au wanne. Ikiwa makafiri wanasema sasa duniani wanawake wanakaribia kuwa mara 10 ya wanaume, chukua hesabu ndogo, shusha chini, sema leo wanawake duniani wako mara 4 ya wanaume, kwa maana ya kuwa katika kila kundi la watu 100 wanawake ni 80 na wanaume ni 20. Wanaume 20 hawa, ndugu zanguni, wakioa kamke kamoja kamoja tu, watabakia wanawake 60 hawana waume. Hawa wanawake 60 wasiokuwa na waume wanakula, wanashiba, protini zinajengeka miilini mwao, wanapatwa na matamanio kama binadamu. Watayapeleka wapi matamanio yao na waume hawana? Na hawa waume 20 wenye mke mmoja mmoja, hawa wake zao hawa, katika kila mwezi inakuja likizo ya bila kutaka. Hiyo ni red card ya kimaumbile. Red card ya kimaumbile Allah kashaikadiria, hakuna ujanja. Ima siku 3, siku 4, 5 mpaka 7, wengine wanaenda mpaka siku 15. Wakati huo biology inasema mwanamume rijali kwa sifa yake ya urijali, anapokula chakula chenye afya, kila baada ya masaa 6 kuna oili safi inaingia katika mwili wake, hali ya kuwa kuna oili chafu inatakiwa itoke. Itatoka kwenda wapi wakati mke wake amepigishwa red card na Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mwezi siku 3 mpaka 6 mpaka 7? Hii tunasema ni sababu ya kwanza Uislamu kushajiisha Kuoa mke zaidi ya mmoja. Ukiona hapo umepigwa red card na maumbile yanahitaji, unaenda kuchemka pale. Sababu ya pili, ndugu zanguni, hawa wanawake 20 hawa, ukitoa maumbile yanakuja tena maumbile makubwa. Allah anajalia raha ya ndoa si watoto, ndivyo sivyo? Haya sasa ujauzito unaingia tumboni, mwanamama anaanza kutamani embe bichi, anaanza kutamani udongo anakula. Mwingine anakuambia mimi yani jinsi nilivyo sasa hivi, huyu bwana akinitokezea tu naona harufu mbaya natapika, hata sitaki nikamuona. Mtu anahisi harufu mbaya kutoka kwa mume wake kwa sababu ya ujauzito ulio katika tumbo lake. Wahana ala wahan, aya ikasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa mwanamke anataka automatically, ni maumbile. Sasa wewe yashumu ujauzito wa wiki 2 wiki 3 tu, mwanamke ashakuwa na msimamo huu, na ujauzito unachukua miezi 9. Hiki kidume hiki ambacho kila baada ya masaa 6 oili safi inaingia na oili nyingine chafu inatakiwa itoke, kitakwenda wapi? Mwingine miezi 6 tu ikifika, bwana wewe, mimi nakueleza kabisa haya mambo yako sasa hivi sitaki, sitaki kabisa. Tena muda mwingine tunaona na tunasikia unaweka kanga pale katikati ya kitanda, nione mtu yeyote anajifanya mjanja mshenzi avuke kuja huku. Miezi 6 mpaka kufikia kujifungua ni miezi 3 imebakia hapo. Kidume kitakwenda wapi? Kujifungua siku 40, mwezi mmoja na siku 10, mwanamume anakwenda wapi? Lakini kungekuwa kuna wawili kule watatu kule, angeenda kupona, hakuna matatizo. Ndio Uislamu ukaja na habari ya kuhabarisha umma wa wanaume, oweni kutokana na vile vilivyokuvutieni kutoka kwa wanawake wawili au watatu au wanne, kwenda sambamba na nguvu za maumbile yenu. Mkiogopa hamna uwezo wa kuwafanyia uadilifu, basi bakieni na mmoja. Dakika haziniruhusu ndugu zanguni, lakini tungelitembea na hapa dakika 3 alhamdulillah, tungelitembea na hapa mpaka tukaona kwamba suala la kuongeza wake wawili watatu mpaka wanne, ndugu zangu, ni katika zama tulizonazo, si suala la kufanyia mchezo.
Dakika tatu, dakika tatu.
Huyu mwanamume au hawa wanaume 20 hawa ambao wanakumbana mitihani ndani ya ndoa zao, ndio wakitoka nje wanakutana na wanawake 60 wale ambao hawana waume. Wale wanawake kwa kuwa hawana imani wameacha maumbile yao, yakipita wanatembea wanajitikisa, na mwanamume maskini ya Mungu imani hakuna. Ndio leo unamwona mtu ana mke mmoja tu anaswali sala 5 na bado ana nyumba 2 3 ndogo zile za haramu. Mnayadhihiri hayajadhihiri haya? Halafu mtu anakuambia bana, unajua bana uadilifu bana, kazi uadilifu. Uadilifu si kitu kikubwa, hakuna mtu hawezi kufanya uadilifu. Uadilifu ni uadilifu wa kugawa malazi. Ukilala siku 2 kwa Aisha, ukalale siku 2 vile vile kwa Khadija. Ukitoa nifka kwa Aisha, ukatoe nifka vile vile kwa Khadija. Ukimpangia nyumba nzuri Bi Aisha, kampangie nyumba nzuri vile vile Bi Khadija. Huu ndio uadilifu unaokusudiwa. Nani katika sisi atakuwa hauwezi wa uadilifu? Nani? Manake tukisema si wanaume hatuna uwezo wa kufanya uadilifu huu, watu wasiwe maimamu. Ukiwa imamu utakuwa ni kiongozi wa kuongoza watu zaidi ya 100. Sasa uadilifu wa wake wanne ukiwa umekushinda, hatuna imani kama uadilifu wa watu wa 100 utauweza. Ukishindwa uadilifu wa watu wanne, hauwezi hata siku moja ukawa diwani wa kata nzima. Huwezi hata siku moja ukawa ni mbunge wa kuwafanyia uadilifu wananchi wa jimbo zima. Wala huna uwezo wa kuwa rais wa nchi wa kuwafanyia uadilifu raia wa nchi nzima, ikiwa umeshindwa tu kuwafanyia uadilifu wanawake wanne. Tutibuni njaa ya maumbile yetu katika zama tulizonazo kwa kuwanusuru wanawake wengi wasiokuwa na waume, ambao sasa wanaishi kuwa waliachika, walifiwa, na sivyo kuna wanawake ambao hawajawahi kuolewa, idadi ya wanaume ndogo. Tuwanusuruni kwa kuhakikisha tunawaongeza wawili au watatu au wanne, na tusibakie na mke mmoja mmoja tu kama taa ya pikipiki. Taa ya pikipiki ndugu zanguni haina mwamana usiku. Ikishazimika Safari usiku haiendeki. Ndo ile tunasema ikitokea dharura ya kimaumbile, mwanamke siku 3 siku 5 anatumika, na we umekaa umenuna, watu wamekaa umejikunja namna hii. Vipi bwana? Unajua bwana, nyumbani hali mbaya. Hali mbaya, ongeza wa pili, hali iwe nzuri, ongeza wa tatu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa tunaosikia maneno mazuri na tunayafanyia kazi. Kina mama inshallah tutakutana nao katika mihadhara ya kina mama, tuwaeleze kwamba wanatakiwa waliridhie hili, kwa sababu hata wanawake wema wakati wa Mtume waliridhia pamoja, walikuwa na wivu katika nafsi zao, maadam ni jambo ambalo Allah ameliamrisha, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasulahu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan Sheikh Abu Hafs inshallah. Tumefikia mwisho wa programu yetu kwa siku ya leo, na inshallah kaeni kidogo. Kuna taarifa kidogo. Tumefikia kikomo kwa siku ya leo, na inshallah programu yetu inaendelea kwa siku ya kesho.